Haleluya, haleluya. Nakusalimu kwa jina la Yesu, mtumishi wa Mungu. Napenda kukualika na kukukaribisha kwa ajili ya semina itakayofanyika mwezi huu tarehe 29 mpaka tarehe 31 mwaka 2024. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu, tutakuwa live tukiwa na Bado Kuna Ushindi TV. Semina hiyo itafanyika Dar es Salaam, Ilala. Nikukaribishe mtu wa Mungu. Muda itakuwa inaanza saa 9 mpaka saa 12. Karibu sana mtu wa Dar es Salaam na mtu yoyote ambaye unanitazama na kunisikiliza, ninakuomba ujiandae kwa ajili ya hiyo semina. Ninaamini Yesu Kristo atakuwa pamoja nasi. Ni mimi mtumishi wako Nabii Esther Emmanuel Masanja. Karibu sana. Asante.
Sasa njoni tulitaje jina la Yesu. Twende. Ale Yesu, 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 ale Yesu, Yesu, ale Yesu, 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 Yesu. Ndiyo, ni mfalme. Hebu turudie tena kulita jina hili. Twende. Ale Yesu, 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 ale Yesu, Yesu, ale Yesu, Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana unapofuatana nasi katika kipindi chako pendwa cha asubuhi ya leo, asubuhi tulivu. Mungu wetu akubariki sana. Basi karibu kushirikiana nasi katika kipindi cha asubuhi cha maombi ya mashujaa asubuhi. Haleluya. Anayekuletea kipindi hichi mubashara ni ndugu yako yule yule wa kila siku, Daniel Anthony Kitua kutoka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko nyuma ya bunge, tuko town kabisa, na Mungu akubariki. Haleluya. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi nzuri. Mbariki msikilizaji wangu kwa neema yako, mpe utukufu na heshima katika jina la Yesu. Aelewane na neno lako na utupe kushinda wote kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kitabu cha Ezekiel sura 37 mstari wa 4. Ezekiel 37 mstari wa 4. Neno la Mungu limeandikwa, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya yalikuwa ni maono ya mtumishi wa Mungu Ezekiel. Ezekiel, Mungu alimchukua katika roho. Miongoni mwa manabii waliokutana na changamoto nyingi, Ezekiel yeye alikuwa ni nabii wa vitendo, na unabii wake ulikuwa wakati mwingine ulisababisha mpaka mke wake mpendwa alikufa, ili Mungu awaonyeshe Waisraeli jinsi anavyochukia wanavyofanya mabaya. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ni nabii wa picha, yaani unabii wake ulikuwa unatendeka kwa kuonesha tukio halisi. Haleluya. Kwa hiyo unabii wa namna ile ni mgumu sana, una maumivu makali sana. Sasa alichukuliwa katika roho. Alichukuliwa katika roho akapelekwa kwenye bonde lililo tambarare, lakini pale Mungu akamuonesha mifupa. Akamuonesha mifupa mikavu, tena sio mibichi, maanake haina hata vinyamanyama, mifupa mikavu. Lakini akamwambia, je, hii mifupa inaweza kuwa hai? Akasema, wewe Bwana ndiye unayejua, akiwa na maana mimi sio ninaweza kutoa pumzi au kutoa uhai. Ndipo ule mstari wa 4 anasema, sasa nimekuleta hapa ili uitabirie hii mifupa, hii mifupa mikavu, kwa sababu hii mifupa inasikia, kwa sababu hii mifupa inasikia, ili ipate uhai tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Ezekiel akaitabiria ile mifupa, akaiambia ipate hai. Kwanza alipotoa unabii wa kwanza, ile mifupa ikaanza kukusanyika, ikaunganika mahali palipotakiwa kuwa mkono ukawa mkono, mguu ukawa mguu, lakini bado ni mikavu. Alafu akaiambia ile mifupa tena ipate nyama na mishipa. Ile mifupa ikapata nyama na mifupa, ile mifupa ikafichwa, haikuonekana tena. Unasikiliza, mwanadamu, mwili wa mwanadamu una mifupa 205. Mwili wa mwanadamu una mifupa 205, na mwili wa mwanadamu kama ni misuli imebeba misuli 600 kama na 30 hivi, lakini ina mishipa ambayo wanasema wataalamu kama itaunganishwa ile midogo midogo na mikubwa inaweza kufikia urefu au umbali wa kilomita 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tunaona Ezekiel anaitabiria mifupa linakuwa jeshi kubwa. Maana yake ni nini? Ilifika mahali Mungu anaitazama Ezekiel kama si kitu, iliyopo Yerusalemu kama si kitu, imepoteza matumaini, haifai kwa chochote. Na mara nyingine ndivyo ambavyo dunia inatutazama. Tunaweza tukapita kwenye mazingira magumu, tunaweza tukapita kwenye maisha tukakata tamaa, ndugu zetu wakatukatia tamaa, maisha yetu yakaonekana yamekwenda harijojo, hatufai kwa lolote. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu linasema Mungu anaweza akamtuma nabii akaitabiria mifupa ikawa jeshi kubwa. Na mimi leo nataka nisimame nafasi ya Ezekiel. Inawezekana umekata tamaa juu ya kuolewa, unaona ufai si chochote. Inawezekana unasema mimi nitakufa masikini. Inawezekana ugonjwa ulio nao umefika kifo, hospitalini wamekwambia rudi tu nyumbani, ugonjwa huu umefika kwenye stage mbaya na kwamba huwezi kupona. Lakini ninalo neno la Bwana, ninalo neno lenye uzima, neno la Bwana lenye pumzi ya uhai, lina uwezo wa kurudisha matumaini. Ninatabiria kansa yako iondoke, ninatabiria mateso yako yaondoke, ninatabiria ile nguvu iliyokamata maisha yako ikuachilie. Wewe ni jeshi la Bwana, wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wewe ni mshindi katika kila njia. Haijalishi watu wanasemaje, mifupa ilipata kuwa jeshi, na wewe Bwana akakurejeshee yaliyoibiwa, uwe jeshi katika eneo lililopunguka kwenye maisha yako, na Mungu akuinue tena kwa upya katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya neno hili. Hebu amini tu katika jambo lolote ambalo haliko sawasawa, neno hili likakuletea matumaini na kukurejeshea nafasi yako katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, kutana na mtu huyo katika mazingira yoyote aliyo nayo. Ninatabiri pumzi ya uzima katika kila eneo, pumzi ya ukamilifu katika kila kilichoharibika katika jina la Yesu, akafanikiwe na kufanikiwa kwa utukufu wa Mungu. Amen. Basi ubarikiwe, uwe na wakati mwingine. Pokea siku njema iliyojaa na kusheheni baraka za Mungu katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba Bwana wa majeshi yuko pamoja nawe na wewe ni mbarikiwa sana. Tukutane tena kesho kwa mapenzi ya Mungu. Wasiliana na sisi kwa namba zitakazoonekana hapo, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Mpaka wakati mwingine, baki umebarikiwa. Amen.